Wale bwana, kwa watu wasiowajua, wale mwaka juzi walikuwa mabingwa wa Kongo. So far mwaka jana wameshika nafasi ya pili nyuma ya Tout Puissant Mazembe Angarabe, wengi wanaita TP Mazembe. So far ni timu bora, unaweza kuona sio timu ya muda mrefu, lakini unaweza kuona ni timu ambayo iliyokuwa ina uwekezaji mkubwa, ina fedha, imeweza kuchukua wachezaji bora. Ni wachezaji ambao waliochukua ni experience player, wachezaji ambao wana uzoefu. So far wameenda kuleta mechi ngumu kweli kweli, imewapa mechi ambayo mashabiki wote wa Yanga wameona ni mechi bora kabisa. Unaweza kuona ni mechi ambayo yenye hadhi ya CAF Champions League. Tumeshuhudia mechi bora kabisa.
Aha, macho ya wote ilikuwa ni kumtazama Shalulile ameweza kutupia goli la penalti. Pengine umemtazamaje?
Peter Shalulile ni mchezaji bora. Unajua mchezaji bora siku zote hahitaji muda mrefu kuonyesha uwezo wake. Unaweza kuona kwa namba jana Shalulile ameweka 10 ya 10. Kwa nini? Unaweza kuona yeye ndo ametengeneza ile penati na akafunga penati. Maana yake nini? Lile goli limetokea yeye mwenyewe ndo mpishi na kafunga. So far mchezaji bora hahitaji muda mwingi. Unaweza kuona huu ni mwanzo tu, lakini so far mashabiki wengi wataenda kumfurahia mchezaji mzuri kweli kweli.
Kikosi cha kwanza ubora, yani walifanikiwa wapi kuweza kupata goli, na kikosi cha pili kwa nini walishindwa kupata goli?
Kama ulivyoona bwana jana, kwanza tuwasifie wapinzani hawa Eagle du Congo walikuwa bora kabisa, walifika, waliweka pressure kwenye mpira. So far hawakucheza mbalimbali, walicheza karibu, waligawa vizuri katika kwenye kuzuia, waliweka safu bora ya ulinzi wao, ikiwemo hata kwenye counter attack. Nimeona kuna mchezaji wao mmoja yuko anaitwa Semanza Sonze, yule ni what player, mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona mchezaji ambaye alikuwa Tout Puissant Mazembe, yule ni kiungo, mchezaji bora, jinsi gani alivyokuwa anagawa mipira, jinsi gani alivyokuwa anavyoweka mpira kwenye pressure, anavyopiga anapiga pasi za hatari. So far ni mchezaji bora. Unaweza kuona hata yule Ikangalombo jana alikuwa surprise kwa mashabiki wengi. Watu Neymar alichezea Yanga yule, lakini alionyesha jana kiwango bora, jinsi anavyokaba, jinsi anavyopeleka mashambulizi. Ni timu ambayo ilitumia zaidi kucheza, kuna muda alikuwa anacheza 4-2-3-1, kuna muda wakabadilika wakacheza 4-2-2. So far ni timu ambayo unaweza kuona waliweka upinzani ya kweli, jinsi gani walikuwa kinyang'anywa mpira, wanaweka pressure juu ya mpira. So far jinsi wanavyoshambulia wanagawanyika. So ni timu ambayo ilikopo bora. Unaweza kuona Yanga walipocheza kipindi cha kwanza ni tofauti kipindi cha pili. Ndio maana unaambiwa jana walikuwa na test mitambo. Unaweza kuona kwenye Yanga ilikuwa inashambulia. So far nimeona kuna wachezaji wao, kuna winga yule almost namba 3, mweupe mweupe hivi, ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona yeye Okwasi anazidi kuonyesha ubora wake. Yeye Okwasi kwangu mimi namba 2 ambayo tayari ameshaonyesha jana akacheza vizuri, jinsi anavyoshambulia, unaweza kuona jinsi anavyokaba. So far ya Okwasi ni yule yule. Unaweza kuona hata alipocheza nani huyu Bakari kacheza vizuri. So far Yanga hawajacheza vibaya. Unaweza kuona ni mechi ambayo walikuwa wanataka kuonyesha kwamba kila mtu aonyeshe uwezo wake. So far wamecheza vizuri, lakini lazima tuwapongeze wapinzani kwa kuweza kuwapa mechi ngumu Yanga.
Kipindi kikosi cha pili bwana, nimeona wengi wanamlalamikia sana Mudathir Yahya lakini na Casemiro kwamba waliofanya ndio wamesababisha pengine Yanga wawe na kipindi kigumu. Kwa kweli namna walivyocheza wale, unadhani shida ilikuwa nini?
Kama ulivyoona kweli, unaweza kuona ile goli la pili Casemiro na Mudathir ndio lilosababisha lile goli. Na magoli yale kama ni makosa tu ya safu ya tuseme kwenye backline, si ndio? So far unaweza kuona ni makosa tu ya individual player, sio kwamba teamwork, hapana, ni mchezaji mmoja mmoja amefanya makosa. Unaweza kuona hata goli ambalo walofungwa la kwanza lile kosa alifanya Kamara, sio semeni wale jamaa Kongo wametengeneza shambulizi kwamba limeenda kuwa goli, hapana, ni kosa tu la mchezaji binafsi kwamba kuzuia ule mpira. So far yule forward akaenda kuupitia. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba Yanga wamefanya hawana timu, wana timu nzuri, lakini makosa tu. Ndio maana nakwambia Manqoba inabidi arudi kwenye uwanja wa mazoezi ili aweze kutengeneza shape ngumu kweli kweli. Unaweza kuona kwenye jana tumeona mechi ya CAF Champions League. Mechi ya CAF Champions League ndio inavyochezwa vile. Kwa hiyo Manqoba ana kazi ya kwenda uwanja wa mazoezi kutengeneza bado eneo lake la defense, eneo la ushambuliaji, la uzuiaji. Unaweza kuona bado wana wachezaji bora. Unaweza kuona kuna yule Ibrahim Bacca, bado kuna Bakari, bado kuna huyu Komara, japo jana Komara alifanya kosa, lakini haitoshi kusema kwamba ni mchezaji mdogo. Kwenye mchezo wa mpira miguu unapofanya kosa unaadhibiwa, ndio kilichotokea jana. Lakini bado Manqoba ana machaguo ya kuweka wachezaji ambao wanaweza kwenda kuheshimisha Yanga. Kwangu mimi sikwambii kwamba Yanga bado hawana defense bora, bado wana wachezaji wengi. Ni jambo ambalo linarekebishika kiufundi kabisa. Kama Manqoba ataamua kutengeneza wachezaji waliokuwa nao kuwatumia, akiamua kumweka Baka ama akiweza kaamua kumweka Bakari, hata Komara, bado Yanga wanaweza kwenda kuwa bora hususan katika safu ya defense.
Hivi pacha, hii mechi ya jana ya kirafiki inaweza ikatosha kuweza kuwajaji Yanga kwamba sio wazuri, kwamba Manqoba anatakiwa afanye kitu cha ziada?
Bado Manqoba ana kazi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu unapobadilisha wachezaji ama unaposajili wachezaji wengine, sofa kuna baadhi ya wachezaji hawajazoea mfumo. Hata kocha pia unaweza kuona kuna kocha mpya. Sofa anaweka mbinu zake, wala wachezaji waliokuwepo inabidi watoke kwenye philosophy ya zamani waingie kwenye mfumo wa kocha. Kwangu mimi kuna wachezaji Yanga ambao almost 6-7 washaingia kwenye mfumo. Wa kwanza unaweza kumuona Yao Kouassi, unaweza kuona Shalulile, unaweza kuona hata huyu Baka jana alicheza vizuri, unaweza kuona hata unani huyu Max Nzengeli. So far kuna wachezaji ambao Yanga tayari washakliki, ila kuna bado wachezaji bado hawajaingia kwenye mfumo wa kocha. Unaweza kuona pia vile vile, kwanza kabisa Manqoba inabidi hatengeneze shape ya ulinzi. Unaweza kuona bado Yanga hawajapata namba 4, namba 5 ile ambayo unaweza kusema nani anaweza kusimama. Kwangu mimi Ibrahim Bacca alicheza vizuri, ila kwa Kamara bado inabidi aingie kwenye mfumo wa nani? Wa kocha Manqoba. Ile kosa ambalo walifanya, unapofanya makosa kama yale kwenye mashindano makubwa, hususan unapocheza na timu ambayo inacheza CAF Champions League, unaenda kuadhibiwa. Ndio kilichotokea jana. Hata magoli ambayo walioruhusu Yanga jana sio magoli ya kiufundi, ni makosa ya individual player. Unaweza kuona Mudathir na ule Casemiro, unaweza kuona hata ule Komara, ni makosa ambayo waliyafanya yakapelekea kufungwa magoli. Ndio maana nasema Manqoba bado hana kazi ya kufanya kwenye defense yake ili aweze kutengeneza defense ngumu. Lakini unaweza kuona Yanga pia kuna jambo jingine kwenye has number 10, bado hawana mtu ambaye wa kuchezesha. Kwangu mimi unaweza kuangalia winga huyo Albert Kangwanda alicheza vizuri, Uzo Urani ni winga ambao moja kwa moja wameingia kwenye team so far wametengeneza, unaweza kumpiga cross vizuri, ni mawinga ambao wanaweza kuingia kutani, wanaweza kuvunja backline ya timu pinzani. So far hawana mtu ambaye ni creativity namba 10 ambaye anaweza akapiga pasi za hatari kuvunja backline ya timu pinzani. So far unaweza kumuona kuna muda fulani tulimuona Usharulie alikuwa anaongea sana nani na Allan Okello kwamba hamwekee kwenye njia. Tukumbuke kwamba Usharulie ni bora zaidi pale unapomwekea kwenye space ili aweze kufunga. Sasa unapoangalia Yanga na imani hata ili jambo kuna baadhi ya wachambuzi wengi watalisema hili. Hata Manqoba mwenyewe kaliona kwamba Yanga wanahitaji wapate namba 10 ambaye hataweza kupiga zile inaitwa pasi mpenyezo ili kuvunja mistari migumu ambayo endapo mabeki wa timu pinzani wataamua kuweka ukuta. Kwangu mimi Allan Okello ni mtu sahihi kabisa ambaye anaweza akapiga ile pasi za hatari kuvunja mistari, kwa sababu unaweza kuona huku namba 7, namba 11 huyu Albert Kangwanda na huyu Alex Zoran, hawa ni wachezaji bora ambao wanaweza kucheza winga, vile vile winga hao wanaweza kupiga cross na kuingia ndani. Inakosekana namba 10 endapo Manqoba atamwamini huyu Allan Okello, kwa sababu uwezo wa kutengeneza Allan Okello anao kwenye creativity. Allan Okello ana creativity kwenye kupiga mashuti, Allan Okello anapiga mashuti. Ndugu yangu, hebu tuweni wa kweli. Allan Okello endapo ataaminiwa, aekwe namba 10 mbele, kasimama Peter Shalulile, winga Zorani, winga Alex Kangwanda namba 6. Kama atacheza Ngoma au kama atacheza Mudathir Yahya, Yanga anaenda kuwa na timu bora kabisa.
Nimeona hasa kwa upande wa Sheikh Tule wanasema hajaonesha kitu, pengine ni muda ulikuwa ni mchache ama ilikuwa nini? Na wengi wanasema alikuwa kama ustazi tu anaswalisha tu pale mbele.
Wanaosema hivyo hawajui boli, kwa sababu unaweza kuona kwangu mimi jana Sheikh Toure kacheza nampa 8 ya 10. Kwa nini? Akufunga goli, lakini so far hebu angalia movement alizofanya. Sheikh Toure jana aliweza kuingia wide, kuingia kushoto, kulia. Ndio maana forward ambaye anafanya wanaita transition.
Kwenye defense. Maana yake nini? Anawatoa wale mabeki wasiweze kusimama naye pale, anawapeleka pembeni kushoto. Hii inatengeneza nafasi kwenye Albert Kangwanda ama kwenye Uzorani, ili nafasi wanavyoenda kumkaba Sheture, yeye anapowapeleka pembeni kuna nafasi pale inabakia kati. Sasa endapo sasa huyu Albert Kangwanda atatumia ile space kwenye namba 7 yake au namba 11, kuna nafasi inapatikana, ndio hapo sasa ndio winga anapotumia sasa space, kama atapiga ama ataingia mwenyewe. So far kwangu mimi huyu mchezaji hata kama asipofunga bado ana faida ya kwenda kuwadanganya mabeki, kuwatoa pale katikati ili kutengeneza namba. Hawa viungo ama tuseme winga wa Yanga wanapata urahisi kwenda kushambulia timu pinzani. So far kwangu mimi hajafunga goli, lakini alichokifanya ni faida kwa timu. Mshambuliaji wa sasa hivi hauhitajiki tu kwamba usimame pale usubirie kutengenezewa. Vile vile pale timu inaposhambulia inabidi forward utembee pembeni ama kulia kuwatoa wale mabeki ili wasiendelee kuikaba, ili uendelee utengeneze space. Ndio maana ndugu yangu huyu Albert Kangwanda amekuwa na magoli mengi. Kwa nini? Maforward wanawadanganya hawa masentafu, wanawatoa pale katikati, wanawapeleka pembeni. Hii inatengeneza space, inakuwa rahisi kwa mawinga wa kufunga. Na ndio maana wanaosema kwamba huyu Sheturi hajafunga wako sahihi, lakini angalia msaada ambao alileta kwenye timu. So far Yanga amepoteza jana, lakini kwa technical, kwa ufundi Yanga wamecheza vizuri. Kiufundi Yanga hawajacheza vibaya. Unaweza kuona hata magoli ambao walifungwa wamefungwa kwa makosa ya individual player, kwamba Kamara alifanya makosa wakafungwa, lakini so far kama teamwork Yanga inaenda kuwa na timu bora kweli kweli.
Sawa, tukiachana hilo, jana tumeshuhudia namna sherehe ilivyokuwa, lakini pia juzi tuliangalia sherehe yenu namna ilivyokuwa na jana. Pengine kwa upande wako ulivyotazama, Ali Shabani Kamwe kwa mara ya kwanza anakuwa mtambulishaji wa wachezaji, pengine umetazamaje namna ilivyokuwa siku ya jana katika sherehe ya Young Africans?
Kwanza ilikuwa surprise, mimi sikutegemea kwamba Ali angeweza kufanya mambo yale. Ametambulisha wachezaji wote sahihi kabisa. Of course kwa alikuwa na tanki, hakuhitaji mambo mengi, hakuhitaji mbwembwe nyingi. So far kila mchezaji alimtangaza na kila mchezaji namba yake ilikuwa anajipromote. Brother, hebu tuweni wa kweli. Wachezaji wa Yanga hahitaji utumie nguvu kubwa kuwatambulisha. Kila mchezaji ana high profile yake. Na ndio maana nasema wachezaji wa Yanga hawahitaji promo. Wachezaji wa Yanga wanajipromote wenyewe. Ukimtaja Peter Shalulile uwanja mzima unalipuka. Ukimtaja Fred Ngoma uwanja mzima unalipuka. Ndio maana nakwambia hawa wachezaji wa Yanga unapowataja hautumii nguvu kubwa. So far ni wachezaji bora. Na mimi nipongeze management ya Yanga kwa walichokifanya. So far tumeona jana, hatukuona mambo mengi. Tumeona tamasha ambalo lilienda kutukuka na kufanya kila mashabiki wa Yanga walifurahia tamasha yao. Unaweza kuona surprise ya rangi ile, walipiga mafataki, mabunduki. Unaweza kuona ile management ambayo ilitumia kupiga zile fataki, unaambiwa ni wanapiga kwenye mechi za kimataifa au kwenye tamasha ya kimataifa. So mimi niwapongeze, wamefanya kitu bora. So far tamasha lao lilikuwa bora, mashabiki wa Yanga iliwanufaisha na walifurahia tamasha lao.
Kwa hiyo hawajaboreka wananchi.
Hapana, wananchi walifurahia tamasha yao. Unaweza kuona hata kwenye pichi kuna mtu anaweza akasema kwamba Yanga na wao wamefungwa, kwamba walitucheka sisi. Sasa hapa kuna tofauti kidogo. Hawa wenzetu wamecheza na material ambayo ni CAF Champions League. Hawa walikuwa ni mabingwa wapi? Wa Kongo. Unaweza kuona hawa ndio wamewashusha AS Vita. Unapoizungumzia DRC Congo kuna timu mbili, kuna Tot Percent Mazembe na AS Vita. Unaweza kuona hawa Aigles du Congo hawa ndio wameenda kuwashusha nani? AS Vita. Hawa wanaenda kushindana moja kwa moja na Tot Percent Mazembe. Unaweza kuona ni tofauti kidogo. Hii ni material ambayo waliocheza na Yanga ni material ya CAF Champions League. Tofauti na sisi timu tuliocheza nayo. Sisi tumecheza na Police Kenya. Police Kenya hawashiriki mashindano ya kimataifa ukilinganisha na nani? Aigles du Congo. Na ndio maana nakwambia Yanga wamecheza na timu bora ukilinganisha na sisi. Hebu ombea mashabiki wote wa Simba kwamba tunapowabeza jamaa, hebu tuangalie kwenye statistic. Hawa wamecheza na timu ambayo ni CAF Champions League. Hawa kwenye msimu tuko nao kwenye mashindano ya CAF Champions League. Lakini hawa Police Kenya hawapo mashindano yote ya CAF Champions League. Hii ni timu naweza tukasema ni timu ya kawaida. Sasa tunapowabeza vile vile tuwabeze kwa fact. Yeah.
Sawa, kuelekea tarehe 12 sasa unaonaje kwa muziki ulioshuhudia jana na muziki wako ulioshuhudia juzi? Unaona kutakuwa na mechi ya tofauti sana au pengine mpaka jana imekupa imani kwamba mnaweza mkawafunga Yanga?
Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli. Mimi nikiangalia timu yangu jinsi ilivyocheza juzi na Police Kenya na nikiangalia Yanga pamoja na kufungwa, mimi siangalii matokeo. Mimi siku zote naangalia kiufundi, naangalia kita statistic na takwimu. Okay, mmefungwa, oto umefungwa, lakini je, timu hii ilikopo inazuia vipi timu ikiwa haina mpira na timu ilikopo inashambulia vipi timu ikiwa na mpira? Unaweza kuona kuna kitu kipya huyu Manqoba alichokileta ndani ya Yanga. Unaweza kuona timu iliponyang'anywa mpira, huyu Manqoba kuna kitu kipya amekileta. Timu jinsi gani inavyoweka kuweka pressure, inasema ile composure, timu ikiwa haina mpira. So far unaweza kuona Yanga imeweza kuwa bora, ndio maana nakwambia kwenye tarehe 12, brother, tusijidanganye. Tusijidanganye kwa matokeo kwamba Yanga kafungwa kwamba sisi tutamweza. Hichi kitu hebu tuacheni. Kiufundi unaweza kuona kikosi cha kwanza kuna wachezaji almost 7 ambao watakaoanza. Hebu muangalie kwanza huyu namba 2 wao ya Kwasi alivyowaka, muangalie Max Nzengeli jana nimeona Max anakaba kabisa alivyokuwa na composure hali ya juu. So far Peter Shalulile nafasi moja goli. So far kwa wachezaji ambao wa Yanga unaweza kuona wachezaji 7 walio click. Ukiangalia na kikosi cha pili kuna wachezaji wale wa almost walio click kama watano wanne, wakiunganisha bado wao wanakuwa na timu bora. Hebu tuongeeni ukweli kabisa. Pamoja na kufungwa tutafurahi kama utani wa jadi kwamba na wao wamefungwa kama sisi, lakini hebu angalia kiufundi, angalia mchezaji ambao mmoja mmoja, angalia teamwork, timu ambayo inapoenda kushambulia inapokuwa na mpira na timu inavokaba ikiwa haina mpira. Brother, hao bado wana timu bora. Haya matokeo ambao waliofungwa jana tusibabaike hata kidogo, tusiongee sana wala tusijimalize. Kwa individual player na kwa teamwork bado wao wana timu bora.
Shukrani sana.
Asante.